Tutajifunza kitu kinachoitwa mashimo ya kichawi. Haleluya! Mashimo ya kichawi. Mwambie mwenzio mashimo ya kichawi. Tutajifunza vitu hivyo leo, na Mungu amekipa kibali somo hilo kidogo. Sitauliza maswali leo kwa sababu ya muda. Shimo ni nini? Shimo ni nafasi tupu au eneo lililochimbwa ndani ya ardhi au juu ya kitu. Haleluya! Ni nafasi tupu au eneo lililochimbwa ndani ya ardhi au juu ya kitu. Eneo kama palipopo kwenye huo mfereji hapo tunasema ni nini? Ni shimoni.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hilo linaitwa nafasi wazi. Haleluya.
Amen.
Sasa kwa namna ya kiroho mimi nitalipa jina shimo ni mahali ambapo mtu anaweza kukwamishwa. Shimo ni mahali ambapo mtu anaweza kukwamishwa. Mtu huyu alikuwa anapiga hatua zake za kibiashara, anapiga hatua zake za kiafya, anapiga hatua zake za kiuchumi, anapiga hatua zake za kiroho, lakini wako watu wanaweza wakakuchimbia shimo namna kwa namna ya rohoni na wakakukwamisha, ukajikuta hauwezi kuendelea tena, ukajikuta hauwezi kusonga mbele tena, ukajikuta umenasia hapo hapo, unashindwa kufanikiwa.
Yes.
Anakuja mwanaume ni siku mbili siku tatu mmeachana. Anakuja mfanyabiashara anakuambia tufanye biashara, siku mbili siku tatu biashara ile imeishia njiani.
Yes.
Haleluya, haleluya. Tunataka tutoke hapo leo.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Waliochimba mashimo. Pointi ya kwanza.
Yes.
Chukua neno tajiri. Haleluya. Pointi ya kwanza, chukua neno Haleluya, haleluya.
tajiri. Amen. Maskini alikufa.
Yule maskini alikufa.
Akachukuliwa na malaika.
Sikia, yule maskini alifanyeje?
Akafa.
Chukua pointi ya pili.
Yes.
Maskini alifanyeje?
Alikufa.
Kama alikufa maana yake alizikwa.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama alikufa maana yake alifanyeje?
Alizikwa.
Chukua pointi ya Haleluya, haleluya.
pili. Amen.
Endelea.
Akachukuliwa na malaika.
Chukua pointi ya tatu, akachukuliwa Kama alikufa na akazikwa, Biblia inatuambia ya kwamba akachukuliwa na malaika.
na malaika. Yes.
Aliyezikwa ni yupi? Aliyechukuliwa na malaika ni yupi? Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Chukua pointi ngapi hizo?
Tatu, tatu.
Endelea.
Yes.
Tabia zake hazieleweki.
Yes.
Kila unavyojaribu kumfundisha haeleweki.
Yes.
Kumbe mwenyewe hayupo ndani, amechukuliwa.
Amen. Amen.
Tunadili hapo leo. Pointi ya ngapi hiyo?
Yes. Ya nne.
Endelea.
Alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali, na Lazaro kifuani mwake, akalia, akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, Umtume Lazaro."
Alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake, akalia, akasema, Ee Baba Ibrahimu, nihurumie. Akafanyeje?
Akalia sana.
Akafanyeje?
Akalia.
Amechukuliwa, mwili wake umezikwa, lakini huyu aliyechukuliwa anaonekana yuko mahali anafanyeje?
Analia.
Analia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Inawezekana ni wewe.
Yes.
Inawezekana ni mtoto wako. Inawezekana ni biashara yako. Inawezekana ni ndoa yako. Wapo watu wameichukua, wameiweka mahali, alafu inalia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Usipoelewa utaelewa.
Yes.
Leo utaelewa.
Yes.
Endelea. Tajiri amekufa au Lazaro amekufa akazikwa, Lakini inatuambia Biblia kwamba alichukuliwa.
Ndiyo.
Kuna mahali alipelekwa.
Yes.
Ya pili, Lazaro Tajiri analia, analia na machozi.
Tajiri. Yes.
Kumbe kuna mahali amepelekwa na anateswa Anapitia magumu, anapitia changamoto, anapitia mateso, anatumikishwa.
Sana. No. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini mwishoni hapa tunapata pointi nyingine, pana shimo Mungu ameliweka.
kubwa
Ili shimo ni la nani? La nani? Mungu amefanyaje?
Ameliweka.
Ameweka.
Ameliweka shimo kubwa ili kuwazuia wabaya wasiweze kuwafuata walio wema.
Yes. Wema.
Sasa hili shimo ni Mungu amefanyeje?
Ameweka.
Ameweka. Yapo mashimo ambayo wachawi, waganga, mapepo, majini wanaweka.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amina sana.
Hatuna shida na mashimo ambayo Mungu ameweka.
Amina.
Ameweka ili kutuzuia wabaya wasifanyeje?
Wasitupate.
Wasitupate. Sisi tuna shida na mashimo ambayo wachawi, waganga, mapepo, majini wamechimba ili tusiende kwenye hatima zetu, tusiende kwenye baraka zetu, tusiende kwenye ndoa zetu, tusiende kwenye kazi zetu, tusiende kwenye biashara zetu.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Tuna shida na mashimo hayo. Na leo lazima tuyafukie kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Unaelewa?
Naelewa.
Mwambie mwenzio itaeleweka leo.
Itaeleweka leo.
Unanijua au haunijui?
Unanijua au unijui?
Unaniona au haunioni?
Unaniona Au unioni?
Lakini leo kitaeleweka.
Lakini leo kitaeleweka.
Unaweza ukamwona mtu ni mkeo, ni mumeo, ni mwanao, ni ndugu yako, tabia zake hazieleweki.
Yes.
Mwambie mwenzio amechukuliwa.
Amechukuliwa zamani.
Haleluya.
Amen.
Mwambie tena amechukuliwa.
Amechukuliwa.
Kuna mahali amepelekwa.
Yes.
Amezamishwa kwenye mashimo. Amezamishwa kwenye mashimo ya wachawi, kwenye mashimo ya waganga.
Yes.
Amewekwa kwenye makaburi. Amewekwa mahali fulani.
Fulani. Yes.
Ukimuona, unamuona. Ukimsalimia anaitikia.
Yes.
Ghafla tu ni mlevi. Kabla ya hapo alishawahi kusema sitakuja kunywa pombe.
Kabisa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini ghafla tu anaanza kulewa.
Kupita.
Ghafla tu anaanza kupindukia.
Yes.
Leo tunashughulika na hiyo.
Amina.
Mwambie mwenzio kitaeleweka.
Kitaeleweka.
Baada ya muda mchache kitaeleweka.
Baada ya muda mchache Kitaeleweka.
Haleluya, haleluya.
Amina. Zaburi 30 mstari wa 3.
Ndio. Amina.
Umeniinua nafsi yangu.
Umeniinua nafsi yangu.
Ee Bwana.
Ee Bwana.
Kutoka kuzimu.
Kutoka Ndio.
kuzimu. Umenihuisha.
Umenihuisha.
Na kunitoa.
Na kunitoa.
Miongoni mwao.
Miongoni mwao.
Washukao shimoni.
Washukao Daudi anasema.
shimoni. Yes.
Daudi anafanyaje?
Anasema.
Anasema. Kumbe na Daudi naye ni mtu wa Mungu.
Mungu.
Na yeye wakamuingiza wapi?
Yes.
Uwe tayari kuvipiga katika jina
la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikia, ukiokoka ndo unachokoza vita.
Yes. Yes.
Kuna watu wanadanganywa. Wanaambiwa ukishaokoka yote yamefanyeje?
Yamekwisha.
Kuna mambo yameisha. Mungu anakupa nguvu mpya.
Yes.
Lakini ukishaokoka, kula kwako ni kwa vita.
Yes.
Kutembea kwako ni vita. Kuishi kwako ni vita. Unageuka kuwa mtu wa vita.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Muulize Pastor Angel hapo. Anajua. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Muulize Madam Sophie anajua.
Yes, yes.
Kuna mambo lazima upitie muda wote.
Amen.
Ili wewe ni magotini kwa Bwana. Unamwambia Bwana, angalia na hili tena, na hili tena, na hili tena. Na haya yametokea. Kumbe unavokaa kwenye ulimwengu wa kiroho, nguvu zako zinaongezeka. Vita zinazoinuka, Biblia ikasema hazitainuka tena mara
ya tatu, ya tatu tena.
Mwambie mwenzio mara ya pili.
Mara ya pili.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Havitainuka mara ya ngapi? Maana yake kuna vitu vipya vitafanyaje? Vita? Haleluya. Mwambie mwenzio vitainuka. Vitakavyoinuka ni vipya, sio vile vya zamani. Haleluya, haleluya. Kile kilichoinuka mwanzo kinakupa darasa ya kujua kwamba kumbe kuna vita. Na hiyo vita inatakiwa nipigane namna hii.
Yes.
Kikiinuka kingine hakikushangazi. Unajua nilishawahi kushinda vita hiyo. Na hata na hii inashinda.
Amina, amina. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Kuna mtu anaelewa? Anakoroma kabisa. Wewe. Wewe. Utapigwa. Haleluya.
Amina.
Biblia ikasema shetani Kama mwizi fulani, kazi yake ni kuzunguka, angalie wapi pa kuiba.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Yeye amekaa anaangalia nani leo amelala ili nikafanyeje? Nikamuibie. Ni jambo gani ambalo wewe unalo ambalo kwa kawaida unaliona ni la kawaida?
Yes.
Yaani unaona mimi utajiri nilio nao ni kawaida tu kwa akili zangu mwenyewe. Wewe wataiba. Mwambie mwenzio wataiba.
Wataiba wote.
Watachimba shimo. Kuna mwingine anaweza akakuibia, hana mpango na huo utajiri wako, akaiba akaenda kuchimba shimo akafikia, akaacha.
Yes. Yes.
Yeye bado akaendelea kuishi na maisha yale yale, anaenda kula, anaendelea kula ugali dagaa, lakini ameiba utajiri wako.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Matajiri wachache sana ambao ni wachawi, wachache.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Lakini wengi wanaiba, wakishaiba wanafukia sehemu, wanalala na njaa, wanavaa nguo za kupasuka. Kikubwa ni nini? Wanaona wivu,
Yes.
fulani apate afanikiwe yeye, hilo haliwezekani. Haleluya, haleluya.
Amina.
Sasa inawezekana ni wewe, inawezekana wewe ndiye umefanikiwa tayari, ulivyozaliwa nyota yako walishaiona kwamba huyu aliyezaliwa sio mtu wa kawaida, huyu aliyezaliwa ni mfanyabiashara, huyu aliyezaliwa ni mchungaji, huyu aliyezaliwa atasoma na kufaulu, wameshaona tayari.
Yes. Yes. Yes.
Huyu aliyezaliwa atakuwa mbunge, wameshaona tayari, wakaanza kuwa na wivu,
Amen.
wakasema tusubiri tuibe.
Yes. One.
Wengine wamezama.
Yes.
Wasio na Mungu ni rafiki zako, ni ndugu zako, utawaona wao wanazama, wewe unatoka.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amina.
Wao wanafanyaje?
Wanazama.
Wewe unafanyaje?
Natoka.
Kitakachokutoa ni nini? Ni kwa sababu Mungu ameruhusu wewe utoke, na leo ameruhusu utoke.
Yes.
Lazima utaenda kwenye biashara yako, lazima utaenda kwenye ndoa yako, utaenda kwenye mafanikio yako, kwa maana Bwana amesema na masihi wake kwamba watoto wao watoke, na leo utatoka kwa jina la Yesu. Leo sio kesho. Mapepo yamekaa kwenye mwili wako, wewe mwenyewe umetoka, wamekwenda kwenye gereza fulani, wamekwenda kwenye mashimo fulani, lazima urudi kwenye mwili wako leo kwa jina la Yesu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Maana yake huyu pepo ni roho, ni mtu aliyotoka wapi?
Yes.
Mbinguni, akaasi.
Yes.
Mungu akampiga, akamtupa chini.
Chini.
Huyu sasa anatafuta wapi akae.
Yes.
Wakati anahangaika kutafuta pa kukaa, anakuangalia Catherine, anakuona hauna maombi, anakuona hauna Mungu, hauna chochote, lakini akikutazama akuoni ukiwa mtupu, anakuona ukiwa na baraka ambazo Mungu amekuwekea tangia haujaja duniani.
Yes. Yes.
Anasema huyu ndio mwenyewe.
Ndio huyo huyo.
Mtu mwingine ana biashara kubwa kabisa, inaenda, adui anaitazama ile biashara, akikutazama wewe mwenyewe anasema huyu ni mwana maombi, hatuna shida na huyu, huyu tukimgusa maisha yetu yataharibika.
Kubwa. Yes. Yes.
Kwa hiyo hatutakiwi kumgusa huyu, tukaguse wapi?
Yes.
Hebu tukaguse biashara.
Biashara. Yes.
Mwambie mwenzio biashara ni roho.
Biashara ni roho.
Haleluya!
Amen.
Biashara ni nini?
Roho.
Unachokiona ni mwili, lakini yenyewe iko ndani, haionekani.
Yes. Amen.
Anasema sasa, hebu tuende kwenye ile biashara, tukaguse ile biashara.
Yes.
Wanaiba biashara, maanake ile roho ya biashara inafanyaje?
Inaondoka.
Inaibiwa, inaenda kufukiwa sehemu fulani.
Yes. Kusikona.
Unashangaa eneo ni lile lile, wateja ni wale wale, lakini faida haipatikani. Kwa sababu gani?
Yes.
Biashara yenyewe imefanyaje?
Imehamishwa.
Imeibwa, imefukiwa mahali.
Yes.
Tunaifukua kwa jina la Yesu.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Umeelewa?
Ninaelewa.
Ni mfanyakazi, anafanya kazi sehemu, wanamtegemea kweli. Yaani wakimwangalia anasema kwa akili za huyu binti tukimweka hapa atatufanikisha. Lakini kuna watu wanaangalia wanasema huyu akikaa hapa atazima riziki zetu, ili kwamba tumkomeshe.
Yes.
Wanaharibu tu, ghafla tu Haeleweki, kazi sitaki tena, nataka nibadilishe, niende na sehemu nyingine.
Eh.
Sio kawaida.
Eh. Eh.
Haleluya.
Amen.
Umeelewa?
Unaelewa?
Haleluya. Mwambie mwenzio usiogope.
Usiogope.
Mwambie tena.
Usiogope.
Tatizo lolote linalotokea ni sababu ya wewe kwenda sehemu nyingine.
Eh. Nyingine. Eh.
Haleluya.
Amen.
Ni sababu ya wewe kwenda sehemu
nyingine.
Kwa hiyo adui anaweza akatengeneza tatizo, kuletea miujiza, kutufanikisha, hatuachi hivyo hivyo, anatupa na wimbo mpya, kwa sababu ndio tabia yake.
Eh. Amina.
Haleluya. Mwambie mwenzio tabia ya Mungu ni kutubariki, kutuinua, kutufanikisha, na kisha tufanikisha.
Tabia ya Mungu ni kutubariki, kutuinua, kutufanikisha, Na kisha tufanikisha.
Maneno ya kinywa chetu yanabadilika.
Maneno ya kinywa chetu Yanabadilika. Yes.
Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Yatabadilika leo katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo yatabadilika kwa damu ya Yesu.
Amina.
Kilio kitaondoka na kicheko kitakuja.
Yes.
Huzuni itaondoka na furaha itakuja.
Eh. Yes.
Kukataliwa kutaondoka, kupendwa kutakuja.
Eh. Amen.
Na utapendwa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Leo katika jina la Yesu.
Amen.
Utaonekana mahali ambapo hukuonekana.
Yes.
Utainuka mahali ambapo hukuweza kuinuka.
Amen.
Nasema utainuka katika Nasema utatajirika kwa damu ya Yesu. Utapendwa katika jina la Yesu. Utaenda kwenye hatua mpya, hatua za baraka. Utaenda kwenye hatua mpya, hatua za mafanikio. Utaenda kwenye hatua mpya, hatua za uponyaji. Hautabaki mahali ulipo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Sema leo ninafanikiwa.
Leo ninafanikiwa.
Sema leo natajirika.
Leo natajirika.
Sema leo ninainuka.
Leo ninainuka.
Ninapiga hatua.
Leo ninapiga Hatua ya mafanikio.
Hatua ya mafanikio. Badilisha hiyo lugha yako kwanza.
Badilisha lugha.
Ondoa hiyo lugha kwanza.
Yes.
Ya magonjwa ondoa.
Yes.
Ya umaskini toa weka.
Yes.
Ya kutokuolewa toa weka. Anza kupanda lugha mpya ya baraka.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Kuna mtu anaelewa?
Yes.
Waefeso, kwa damu ya Yesu, kila mapango ya kichawi yanafukiwa katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kila mapango ya kichawi yanafukiwa katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Simama sasa,
Amen.
muda wetu sio rafiki sana. Sema Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema, unisamehe makosa yangu, unisamehe dhambi zangu, unisamehe uovu wangu niliyoufanya kwa kujua ama kutokujua, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nenda mbele za Bwana
Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema, unisamehe makosa yangu, unisamehe dhambi zangu, unisamehe niliyofanya kwa kujua au kwa kutokujua, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako sahi Bwana, naomba toba na rehema sahi, naomba toba na rehema, natubu dhambi zangu zote nilizofanya kwa kujua Bwana au kwa kutokujua Mungu, natubu sasa Bwana, nisamehe makosa yangu yote, samehe dhambi zangu zote, kwa jina la Yesu Mtakatifu, samehe makosa yangu yote, samehe dhambi zangu zote, samehe njia zangu zote, naomba toba na rehema Bwana,
Usafishe maisha yetu,
Oshe Bwana kwa jina la Yesu, oshe tena kwa damu yako, takase Bwana kwa jina la Yesu, takasa mawazo yangu yote, takasa fikra zangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, itakase Mungu wa mbinguni, takasa makosa yangu yote, dhambi zangu Bwana uzitakase, takasa njia zangu zote, takasa njia zangu Bwana, uovu wangu ninaupenda Bwana, utakase kwa jina la Yesu. Naomba toba na rehema sahi, Mungu ukanitakase na kuniosha, unitakase Bwana, unitakase kwa damu yako, nioshe kwa damu yako sahi, katika jina la Yesu, makosa yangu yote, katika jina la Yesu lako Bwana, utakase kwa jina la Yesu, utakase kwa damu yako Bwana, maisha yetu, takasa huduma
Takasa maisha yetu, Katika jina la Yesu,
yako
tunaomba uturehemu, tutakase na kutuosha, tunaomba toba Bwana, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, tusamehe na kuturehemu, tusamehe maovu yetu, tusamehe matendo yetu, tusamehe mawazo yetu, tutakase na kutuponya katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana utusamehe, tunaomba Bwana uturehemu, tunaomba Bwana ututakase, takasa maisha yetu, takasa matendo yetu, takasa mawazo yetu.
Tunaenda kinyume na roho zote za giza, roho zote za mashambulizi tunazivamia sahe, tunavamia kazi zote za adui, tunavamia kazi zote za ibilisi, tunaenda kinyume katika jina la Yesu, tunawasha moto sahe, tunavamia kazi zote za waganga, kila uchawi uliofanyika, kila madhabahu zilizojengwa ndani yetu, kila uchawi uliofanyika ndani yetu, tunavamia sahe, tunavamia kazi zote za giza, tunazivamia katika jina la Yesu, tunavunja vunja na kubomoa, tunateketeza kila uwezo, tunavunja kila uwezo, tunaharibu, tunaachilia moto moto, tunaharibu, tunaachilia moto moto, kila uovu uteketee kila majini yateketee sahe, kila uovu uchawi wote uteketee, roho za giza ziteketee, roho za kiganga ziteketee, roho zote za kuonewa ziteketee, kila kinachoonea maisha yangu kiteketee, kinachoonea maisha yangu kiteketee, chochote cha giza kiteketee, kila uovu uteketee, roho za giza ziharibiwe sasa, naharibu roho zote za giza, mashambulizi yote yanateketeza, nakunja na kuchochea moto, nachochea moto wabao, nachochea moto naharibu roho zote za giza, naharibu mashambulizi yote za giza, naharibu mashambulizi yote za giza, nateketeza kwa damu ya Yesu, nawasha moto kuteketeza, nawasha moto kwa jina la Yesu, nateketeza, naharibu uchawi wote, naharibu uganga wote, naharibu kila uchawi, naharibu kila uganga, naharibu mashambulizi yote,
Ninaziteketeza na achilia moto, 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 moto.
Kwa damu ya Mwana-Kondoo, katika jina la Yesu, na kuvunja mikataba yote, kila laana inateketeza, kila magonjwa yanateketeza, laana za ukoo nateketeza, laana za giza nateketeza, mashambulizi, kila madhabahu za kichawi, kila madhabahu za kichawi naziteketeza kwa moto, nazishambulia kwa moto, nawasha moto na
Kwa jina la Yesu.
kila uchawi uteketee, madhabahu za teketee, kila ushirikina uteketee, kila uchawi uteketee, roho za giza teketee, mashambulizi yateketee, aliyekushambulia teketee, aliyekushambulia teketee, kila giza teketee, kila uovu teketee. Naamuru kuanzia sasa, natuma moto ulao, natuma moto ulao.
Katika jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Sasa hivi ninatangaza ile chumvi ikiwekwa kwenye moto inalipuka, inatawanyika, inakaa mbali na moto, inakaa mbali na moto.
Sasa hivi ninatangaza ile chumvi ikiwekwa kwenye moto
Na sasa hivi ninaamuru adui yangu yoyote, adui yangu yoyote, adui yangu yoyote aliyekaa kwenye maisha yangu alipuke, atawanyike, alipuke, atawanyike, akae mbali na maisha yangu, akae mbali na biashara zangu, akae mbali na kazi zangu, katika jina la Yesu.
Na sasa hivi ninaamuru adui yangu yoyote, adui yangu yoyote, adui yangu yoyote aliyekaa kwenye maisha yangu alipuke, atawanyike, alipuke, atawanyike, maisha yangu,
Damu ya Yesu, ninateketeza kwa moto, ninamshambulia kwa moto adui yoyote aliyefanya kazi kwenye maisha yangu.
Mashimo yote yaliyonifunika ninayafukia, hayana nguvu kwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwenye biashara yangu, wala kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, hayana nguvu tena katika jina la Yesu. Shimo lolote lililonizuia nisiende kwenye hatima yangu, nimelifukia, nimelifukia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana,
Katika jina la Yesu ninaenda kinyume na mashimo yote yaliyochimbwa kwa ajili yangu, ninayafukia sasa katika jina la Yesu.
fukia mashimo yote, fukia.
Nafukia mashimo yote, ninayafukia kwa jina la Yesu. Kila shimo la kichawi, kila shimo la magonjwa, kila shimo la
Mashimo yote fukia.
kila mashimo ya anga, kila mashimo ya kichawi,
Fukia mashimo yote, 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 mashimo ya giza fukia, mashimo ya mateso fukia, mashimo ya uharibifu fukia, katika jina la Yesu. Fukia, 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 katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, sasa hivi ninachimba lile shimo litakalozuia adui zangu wasinipate, ninalichimba katika jina la Yesu. Adui yoyote atakayenifuatilia atazama kwenye shimo hilo na atakufa katika jina la Yesu. Nenda mbele za Bwana, chimba shimo,
Katika jina la Yesu tunachimba mashimo saa hii, tunachimba shimo kila adui atakayenifuatilia, kila adui
chimba shimo kwa adui yako atazame, chimba shimo kwa ajili ya adui yako,
ulimwengu wa kiroho,
chimba shimo kwa ajili ya adui yako,
adui chini majina hapa,
chimba shimo kwa ajili ya adui yako, chimba shimo kwa ajili ya adui yako.
shimo kwa adui yangu, shimo limezamishwa,
Kwa jina la Yesu.
Shimo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Atumbukie umbali mrefu, atumbukie umbali mrefu, asionekane kwenye maisha yako, asionekane kwenye kazi yako, asionekane kwenye biashara, asionekane popote kwenye maisha yako, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu.
Ekapasata yakapa, ribosika yanaramakapasete, ekapasata yakapaya, erimosika yakapa. Nasema chimba mashimo, chimba mashimo, adui yoyote azame
Hilo shimo atakapoliona azame, asionekane, azame, asionekane.
katika jina la Yesu. Maana leo nimetoka kwenye mashimo yote ambayo wachawi Waganga, mapepo, majini, mizimu ya ukoo, shetani na wakala zake walichimba kwa ajili yangu. Leo nimetoka, leo nimetoka. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Nasema asante kwa damu ya mwanakondoo, kwa maana damu yako imenitetea, kwa maana msalaba umenitetea, kwa maana jina lako limenitetea. Ninakushukuru katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda mbele za Bwana, mshukuru Mungu.
Baba, asante kwa ajili ya sana wakati kama huu ambao umenikomboa mtoto wako. Asante kwa neema na baraka zako. Asante kwa kuwa mimi umenifinyanga upya. Adui zangu wameteketea, nguvu za giza zimeteketea, nimebaki kuwa huru. Asante Bwana Yesu, sina lingine la kusema, narudisha shukrani. Asante Bwana Yesu na kutukuza. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mwingi wa rehema, umenirehemu na kunitakasa. Baba, umenishindia vita, vita vyangu vimekwisha, vita vyangu vimeondolewa na wewe. Asante Bwana Yesu, pokea sifa nyingi na utukufu. Ninaliinua jina lako saa hii, ninaliinua katika jina la Yesu.
Tunasema asante na kushukuru Bwana kwa ajili ya kazi ya msalaba, na kushukuru Bwana kwa ajili ya kazi ya msalaba.
Asante kwa neema, asante kwa baraka. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwezaji kama wewe, anayefanya kama wewe hayupo.
Tunasema asante Bwana kwa ajili ya kazi ya msalaba.
Baba, asante, tunalitukuza jina lako.
Leo tumeona kazi ya msalaba, leo tumeona uwezo wa msalaba, leo tumeona nguvu ya msalaba, tumeona nguvu ya damu yako.
Asante Bwana Yesu, tunakutukuza Baba. Asante Bwana, asante kwa uwezo wako, asante kwa neema na baraka. Baba, tunakutukuza Baba, hakuna aliye kama wewe.
Tunasema asante Bwana. Tunasema asante, tunasema asante kwa damu ya mwana-kondoo, kwa maana nimefunguliwa, kwa maana nimetoka gerezani, nimetoka kwenye mashimo, nimetoka leo.
Umetutendea Bwana, umetuvusha Bwana, umetupigania Bwana. Asante kwa jina lako, asante kwa ajili ya neema yako. Umetutendea Bwana, umetufanya tuwe hai, umetufanya tuwe huru, tumekuwa huru tena, tumekuwa huru tena, mikono imekatika.
Nasema asante katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen.
Amen.
Ni wakati wa kumtolea Bwana sadaka. Utashika sadaka yako sasa. Haleluya. Lakini pia muda wetu umekimbia sana.